E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV? E bwana, hii hapa tena kwa mara nyingine tumekutana katika chaneli yako ambayo inakupa trending stories, habari za burudani, michezo na kijamii. E bwana, kwa siku ya leo tunageukia game la muziki wa Bongo Flava. Huyu si mwingine ni msanii anayetambulika kwa jina la Harmonize, unaweza kumuita Konde Boy au Tembo, mmiliki na CEO wa record label inayotambulika kama Konde Gang Music Worldwide. E bwana, siku ya jana kwenye show aliyoifanya msanii Ckay kutokea nchini Nigeria iliyofanyika nchini Kenya, alionekana Harmonize kupandishwa jukwaani na msanii huyo Ckay kusalimia mashabiki. Ilikuwa ni kama surprise kwa msanii Harmonize. E bwana, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kuonekana msanii Harmonize kurinki pamoja na msanii huyo Ckay kutokea nchini Nigeria katika jukwaa la pamoja. Kama bado haujamfahamu vizuri msanii Ckay, ni yule ambaye aliimba Love Nwantiti ambayo ilikuwa inafanya vizuri sehemu mbalimbali ikiwemo mitandao ya kijamii hususan YouTube. Je, kuna lolote linaweza likatokea baada ya hii show, labda collab maybe? Na tunajua Harmonize huwa ni msanii ambaye achezeagi fursa endapo linapotokea swala la kupushi mziki wake kwenda global. Tumeshuhudia hilo nyuma ambapo alikutana na msanii Burna Boy, aliweza kufanya naye kolabo kadhaa ambazo zimefanya mziki wake kuendelea kutambulika katika maeneo mbalimbali ya nchini Nigeria. Sasa vipi kwa msanii Ckay, kuna chochote kinaweza kikatokea? Tuendelee kusubiria na tuone. E bwana, hii ilikuwa ni Manyuz TV ambayo ilikuwa imekuinform kitu ambacho kimetokea siku ya jana katika show ambayo alifanya msanii Harmonize nchini Kenya. Tukutane baadaye, endelea kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya wa channel hii ili usipitwe na stories kama hizi kila wakati. Nikuage tu kwa sasa, endelea kuenjoy. Ciao.